Litukuzwe Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yesu Baba
Pa deni letu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari.
Yesu alilipa,
Alilipa deni letu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari.
Yesu alilipa,
Alilipa deni letu
kwa gharama,
kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Karibu kwenye msako komboa familia, msako komboa maisha ya watu, msako komboa hatima za watu, msako komboa biashara za watu. Kabla hatujaenda kusikiliza neno la Mungu, hebu tuamshe kwanza Biblia zetu kokote kule ulipo na tutamke maneno haya kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni Biblia yangu, mimi ni kile inachosema, mimi nina kila inachosema. Ninaweza kufanya kila inachosema. Leo naenda kufundishwa neno la Mungu. Naamini 100% ubongo wangu uko makini, moyo wangu unapokea. Naamini sitobaki kama nilivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom, shalom. Karibu kwenye msako okoa maisha ya watu, msako okoa familia za watu, msako komboa biashara za watu. Ni kwa muda mrefu sana maisha yako unashangaa hayaeleweki kabisa. Kila unachokifanya haupati majibu, na unashangaa familia yako, uzao wako, maisha yako, na kila unachokifanya hakileti yale matunda ambayo yanaonyesha kwamba wewe unamcha Mungu, unamtumikia Mungu na unamwabudu Mungu. Na kulingana na maandiko yanavyoeleza kwamba utafanikiwa, utastawi, utafika mbali na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Utatawala samaki wa ardhi, samaki wa angani, samaki wa ardhini, ndege wa angani, lakini kama na kila kiumbe chochote kwenye uso wa dunia. Sasa unashangaa mambo hayaendi, unakuwa na maswali mengi. Sasa leo tuna neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi, na leo tunaenda kufanya maamuzi juu ya familia yako, juu ya nyota yako, juu ya uzao wako na juu ya kila kitu kwenye maisha yako, na kila kilichopotea lazima kirejee kwa jina la Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya kwanza mstari wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yuda akakwea naye Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huko Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mikono na vya miguu. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 walikuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba, vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo.
hivyo. Unasikia mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu kokote uliko, kumbe inaonyesha kwamba inawezekana kwa sasa maisha yako umewekwa chini ya utawala wa mtu fulani, umewekwa chini ya meza ya mtu fulani, umewekwa chini ya mamlaka ya mtu fulani. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ni nyota yako, ni maisha yako, ni malengo yako, ni mume wako au ni mke wako ambaye angekuwa ni halali, au inawezekana ni kitu ambacho ni cha msingi kilichokuwa ni mali yako, lakini kumbe kikaibiwa. Unaona, huyu ni mfalme mmoja, lakini ameweka wafalme 70 chini ya meza yake. Ina maana wanakula makombo. Unaona, ni mfalme ameweka wafalme 70. Ina maana yeye anafanikiwa kulingana na nuru za hao watu, nyota za hao watu. Amewakata vianda vya mikono na vya miguu. Sasa kama unavyojua kwamba chanda cha mikono na cha miguu ndo ishara ya umiliki, ishara ya signature au ya sahihi ya kusaini kitu chochote, ya utambulisho wako. Sasa ukishakatwa hivyo vianda vya mikono na miguu, ina maana unapoteza ule utu wako, unapoteza ile thamani yako, unapoteza ile nguvu yako, unapoteza yale mamlaka na umiliki wa kimungu. Sasa lazima ukae utafakari, je, wewe vianda vyako unavyo? Je, vianda vyako vya miguu na mikono unavyo? Sahihi yako unayo? Utajiri wako unao? Uzao wako unao? Maisha ndani ya familia yako unayo? Sasa ukiona kuna mashaka yoyote juu ya hicho, lazima urudi, udai, upande, udai kitu chako, upate haki yako, umshinde Mkanaani, umshinde Mperizi. Na kuwashinda lazima umkimbize na ukamate yule mtu ambaye alihusika kwenye kila kitu chako. Na utahusikaje? Ina maana lazima umtangulize Mungu mbele, lazima umtangulize Mungu mbele, lazima uwe tayari kuwa na imani kwamba mkono wa Bwana leo unatenda jambo kwenye maisha yangu. Maisha yako lazima yafunguliwe, maisha yako lazima yabarikiwe, na maisha yako lazima nyota yako irudi, maisha yako yarudi, kibali cha maisha yako kirudi, na nyota yako lazima ing'are kila mahali. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba sasa kama nyota ya Yesu Kristu ilivyoonekana upande wa mashariki, mamajusi na watu wa dunia wakamletea uvumba na manemane, na wewe nataka nitamke neno hili kwamba na wewe kila kilichochukuliwa kinarudi. Na maana hapa mfalme Adoni Bezeki ameshakatwa vianda vya mikono na miguu, Mungu ameshamlipia. Basi kila kilichorudi, kila kilichochukuliwa imini kinarudi dakika hii. Ninavyotamka kwamba kila kilichochukuliwa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma, yawe ni masomo, iwezekana ni watoto, iwezekana ni mambo yako yaliharibika, basi yote yanarudi. Iwe ni nguvu ya kiume, nguvu za kike, zinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yako, mafanikio yako, nyota yako, malengo yako kwenye maisha yanarudi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sasa watu wa Mungu, kwa sababu nilivyotamka hivi kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopotea kwenye maisha yako kimesharudi. Wewe unachotakiwa sasa hivi ni kuamini kwamba imeshakuwa, imeshatendeka. Ondoa mashaka, kwa sababu neno la Mungu ni pumzi, neno la Mungu ni uhai, na neno la Mungu ndiyo maamuzi na utabiri wa maisha yako. Kama hapa Adoni Bezeki ambaye alikuwa amekata vianda vya dole gumba ya mikono na miguu vya wafalme na amewaweka wafalme 70 chini ya meza. Kwa na wewe haijalishi uliwekwa sehemu gani, leo umetoka kwenye magonjwa, umetoka kwenye laana, umetoka kwenye utasa, umetoka kwenye ukataliwa, umetoka kwenye kukosa vyeo, umetoka kwenye kukosa ushindi na kibali kwa jina la Yesu Kristo. Mahali kokote ulipo, amsha maombi yako sasa. Tunaenda kuyaombea maombi 12. Kokote kule uliko, popote kule uliko duniani kote, mabara yote, amsha maombi yako. Tunaenda kuyaombea, tunaenda kuyakabidhi kwa Mungu, na Mungu ameshajibu, na Mungu ameshatenda, na Mungu ameshakubariki, ameshakupa majibu ya maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mtunza maagano. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu maombi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayefanikisha. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetakasa. Tunakushukuru kwa kuwa maombi yote 12, kila mmoja aliyetuma maombi WhatsApp, Kila mmoja aliyetuma maombi WhatsApp na ambaye anatamka kokote kule aliko duniani kote, Baba kamjibu, Baba kamtendee, Baba kamuinue, Baba kamfanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotaka nyumba wamepata, wanaotaka biashara wamepata, wanaotaka baraka wamepata, wanaotaka neema wamepata, wanaotaka kibali wamepata, wanaotaka kustawi wamepata, wanaotaka utajiri wamepata, wanaotaka kuirithi nchi wamepata, wanaotaka kuwa viongozi serikalini wamepata, wanaotaka kuwa watawala wamepata, wanaotaka kukujua wewe Mungu zaidi wamepata, wanaotaka kupata nguvu za kike na kiume wamepata, wanaotaka familia wake kwa waume wamepata. Chochote kile, yeyote yule, kokote kule aliko duniani kote, amepokea, amestawi, amefanikiwa na ametendewa na amejibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyosema, ombeni chochote kwa jina langu na hakika nitawapa. Mungu, tumeamsha maombi yote kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba na la nane, la tisa, la 10, la 12. Tunainua na ombi la 12. Yote yamejibiwa. Tunakushukuru Mungu, asante kwa kuwa umejibu maombi, asante kwa kuwa umefungua kila moja, na asante kwa kuwa umemfanikisha kila mmoja. Amen. Baba, sasa tunakushukuru kwa kuwa umemgusa na kumtendea kila mtu, lakini pia tunaamsha neema ya maneno yote tunayoyatamka sasa hivi, kama ulivyosema kwenye Mithali 18 mstari wa 20 na 21 kwamba ombeni lolote na hakika ukisema lolote kwa mdomo wako litatimia, na kila moja atakula matunda ya mdomo wake. Na mimi naamsha maneno yenu kokote kule mliko, yoyote yule, yeyote yule, kokote kule aliko, kila atakalolitamka kwenye mdomo wake litakuwa kwa jina la Yesu Kristo, na kila utakachokitamka sasa hivi kitakuwa na kitakuwa kama unavyosema kwa jina la Yesu Kristo. Sema hivi: nimebarikiwa, nimefanikiwa, nimestawi, nyota yangu inang'ara, maisha yangu yameng'ara, nimefanikiwa kuliko kawaida, maisha yangu yamebarikiwa, nimestawi na kufanikiwa, mkono wa Mungu uko juu yangu, kibali cha Mungu kiko juu yako. Tamka, tamka kokote uliko duniani kote, tamka, tamka baraka, jitamkie baraka, baraka za uzao, baraka za uongozi, baraka za utawala, baraka za familia, baraka za kustawi, baraka za kumpata mume au mke, baraka za kustawi na kuwa na kibali kila mahali. Tamka, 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 sema nimebarikiwa, sema nimefanikiwa, sema nimestawi, sema siumwi, sina magonjwa, mimi nimefanikiwa, sina kansa, sina malaria, sina typhoid, sina madeni. Tamka chochote kile ambacho kilikuwa kinakusumbua. Amini kwamba kila unalolitamka neno limeshakuwa na limekuwa la kwako. Baba, asante kwa kuwa kila aliyetamka neno lolote kwa upendo wako, kwa jina lako na kwa utukufu wako, umemjibu, umemtendea, na yote maneno yamegeuka kuwa ni ukweli na hakika. Mungu, kwa imani, kwa uweza, kwa nguvu, kwa maajabu na kwa uhakika, wametendewa, wamepokea na wamebarikiwa. Shalom watu wa Mungu. Mungu awabariki, awalinde na kuwafanikisha. Sasa msisahau sasa kuwa mnafuatilia maombi ya saa 12 asubuhi, omba Baba Yetu mara 9, lakini kupitia Baba Yetu hiyo ndo sehemu ya kuomba maombi yako yajikite mle mle. Lakini pia omba Baba Yetu mara 9 saa 9 alasiri, lakini pia omba Baba Yetu mara 9 saa 12 alasiri, na Mungu atakulinda, atakubariki. Lakini pia usisahau kujitamkia maneno ya baraka unapomaliza kuomba maombi, lakini kila mahali na kila sehemu unakokuwa unakwenda, jitamkie baraka. Ukiwa sehemu bafuni, ukiwa sehemu kokote, chumbani, kwenye mazingira, njiani, ili watu wasikuone, tamka kimoyomoyo. Uwe ni kwenye biashara yako, tamka kimoyomoyo, na kila utakachokitamka kitakuwa kinatendeka kwa jinsi ya mwili, na utazidiwa utajiri na mafanikio. Lakini pia usisahau kujiungamanisha na msako Komboa Maisha Yako, Familia Yako, Uzao Wako, kila siku saa 7 alasiri. Kila siku saa 7 za usiku, ili Mungu akazidi kutenda jambo kwenye maisha yako. Kokote kule uliko, amsha maji yako, amsha mafuta yako, Amsha simu yako, ni ya viombee baraka, ili mkono wa Mungu ukazidi kukufanikisha, ili mkono wa Mungu ukazidi kukuinua kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwema, Baba mwaminifu, Baba mfalme, kila aliyeamsha maji, aliyeamsha mafuta na aliyeamsha simu mahali kokote aliko duniani kote, Baba kamguse, Baba kambariki, kabariki vifaa hivyo vya kiroho. Baba kabariki maji kwa jina la Yesu Kristo, kabariki mafuta kwa jina la Yesu Kristo, na kabariki simu kwa jina la Yesu Kristo. Visiwe vifaa vya kawaida, bali vitembee na nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu. Aliyefungwa akafunguliwe, aliyetasa akazae, aliye na ukimwi akapone, aliye na magonjwa yoyote, uvimbe, kukataliwa, mambo yote mabaya yakakimbie na mazuri yakamwandame, akafanikiwe, akastawi na kubarikiwa mara mia, mara mia kwenye kazi, mara mia kwenye biashara, mara mia kwenye huduma, mara mia kwenye kila chochote atakachokifanya. Maisha yake akang'are, maisha yake akang'are, nuru za kila mtu zikang'are kupitia maji na mafuta ya baraka. Mungu katende kazi, kajioneshe, kajidhihirishe, ili wajue dunia nzima kuwa ni Mungu unayetenda, na kwa mkono wako wenye nguvu wakafanikiwe, wakazidiwe na utajiri, wakazidiwe na mafanikio, wakazidiwe na ushindi, wakazidiwe na kibali, wakazidiwe na neema ya Mungu. Nyota zao zikang'are, nuru ya maisha yao ikang'are, wakafanikiwe na kustawi, wakaandamwe na mambo mazuri, wakaandamwe na utajiri, wakafanikiwe ghafla, wakastawi ghafla, na mambo mazuri yakawaandame ghafla, lakini mambo mabaya yakawakimbia ghafla. Maisha yao watu hawa wakabarikiwa na kustawi in Jesus name. Chukua maji yako hayo, chukua mafuta yako, chukua, changanya kwanza, kalambe kidogo, kanywe kidogo, alafu ukimaliza mwagilia kwenye nyumba yako, mwagilia kwenye ardhi yako, mwagilia kwenye nyumba yako na kila mahali, mwagilia maji hayo kwa jina la Yesu Kristo, ukitamka ushindi, ukitamka baraka, ukitamka neema na ukitamka kupata na kupokea kila kilicho cha Mungu kwenye maisha yako, na kila kibaya kimeshaondolewa na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka. Usisahau kesho kuchukua hayo maji ukamwagia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako au mahali kokote, ili Mungu akazidi kuonekana na kila kitu kibaya kikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Shalom, nawapenda sana. Mungu awalinde na kuwabariki. Amen.